Mkoa wa Arusha, wilaya Karatu, kata ya Endagemu, eneo la Endabeshi ndiko utalii wa madini unaopatikana. Kipindi hiki cha Travel and Tourism Africa kinatia nanga eneo hili baada ya kupita milima na mabonde, kikubwa ikiwa ni kukuletea ndugu mtazamaji utalii wa madini. Hapa ni namna madini yanavyotafutwa.
Kule wanaendelea sasa, mimi naendelea kwenda chini, natafuta na upige uanze kusoma. Unaona?
Kama ni sehemu mpya sasa, kama ni sehemu mpya haina mwamba, haijawahi kuchimbwa dhahabu, utaupataje mwamba?
Sehemu mpya kama watu wanaosha korongoni, kunatokea dhahabu ya kwenye udongo kule, unapanda mlimani, unaanza kufanya survey ya kuangalia kwanza mawe ya juu, ukishaona hata moja lina dhahabu unahisi hapa kwamba kuna mwamba, unaanza kupiga survey ya ile eneo, kupiga trench kama hili, unaweza kupiga mwanzo wa mlima mpaka ujue wapi kuna soma. Unaweza kutumia hata miezi 4 hata 5.
Unatafuta.
Unatafuta tu.
Ile kule ya ile Russia ya juzi ile.
Ikiwa ni utambuzi wa namna gani unajua kuwa madini yapo, au la mtaalamu huyu au mtafiti kwa lugha nyingine anaeleza.
Yaani hivi unavyoona mtu bana, kule kulikuwa mna mgodi. Hivi mtu anavyohangaika hivi anatafuta jiwe moja ili aokote akapige, halina, anachukua lingine kule anakuja analiponda, halina.
Kwa inabidi upige trench ya kwenye hivi mwanzo mwisho unaanzia. Unaweza tu hata mwaka unahangaikaga tu.
Ngoja chukua.
Uko wapi mfai?
Achukua sehemu nyumbani na cheka.
Ukizingatia hawa ni wachimbaji wadogo wadogo, na huu ndio utaratibu wa kuchimba, kukusanya kwa ajili ya kupeleka kwenye hatua nyingine.
Kwa mfano huyu wa hapa, huu mwamba wake hapa unawezekana ukawa na wastani wa pointi 3 ama 4, mwaga nje. Anabaki na kale kazuri. Sasa kale kazuri kale.
Na hii hapa ndiyo njia ya mawasiliano pale mvua ikitaka kunyesha, ili kumpa taarifa ili mtu aliyeko chini aweze kurudi juu kwa tahadhari mpaka itakapoisha.
Unasikia? Hapa hivi tunahitaji nyundo, pandisha nyundo.
Nyundo?
Eh.
Iko chini kidogo kwenye mpaka kama nani mpaka ifike hapo nyundo tutapandisha baadaye.
Kuna yule mama anakudai hela ya chai vipi?
Hapa ndipo mchakato wa kuipata dhahabu na kubakia taratibu zinazoendelea. Haya yanaonekana kama mawe ndiyo madini yenyewe ambayo tayari yamekusanywa kwa kujazwa kwenye viroba tayari kupelekwa katika hatua nyingine. Na hii ni Bantuadventurestv.